Ilikuwa ni afueni kwa Jaji Roslyne Nambuye na Mohammed Ibrahim pale bodi ya kuwakagua majaji ilipowarudisha kazini baada ya kutopatikana na hatia yoyote. Lakini shoka lilimwangukia Jaji Mugo Apondi na Abida Ali Aroni kutokana na sababu ambazo mwenyekiti wa bodi hiyo Sharad Rao aliweza kuzitoa kwa umma. Kwa jumla majaji 13 wamepatikana na dosari huku 40 wakipewa ruhusa ya kuendeleza shughuli zao.
Shoka la majaji wasiostahili kuhudumu katika mahakama za humu nchini leo lilimwangukia Mugo Apondi, ambaye kulingana na bodi ya uchujaji wa majaji kwa kauli moja limefikia uamuzi huo kutokana na kesi kadha wa kadha kama vile uuzaji wa mali ya umma, mbali na kuwa na majivuno bila kujutia uamuzi aliyokuwa akitoa.
A clear distinction can be drawn between being allocated land associated with the judiciary for a quick resale with 1,000% markup and requiring an allocation in a competitive way for true development purposes.
Na si yeye pekee ambaye mahakama ilimpata na dosari kama jaji anayehudumu katika mahakama za humu nchini. Abida Aroni naye hakusazwa, akidaiwa kwamba ni jaji ambaye si mara moja bali mara mbili aliwahi kuchukua fedha za wateja wake alipokuwa wakili bila kurudishia familia ambazo alikuwa akiziwakilisha. Huku ikiwa siku ndefu kwa wawili hawa, kwa jaji Roslyne Nambuye, jaji aliyepigwa kalamu hapo awali kwa tuhuma za kuwa mzembe, lakini ikabainika kwamba kucheleweshwa kwa kesi ilitokana na kuwa alikuwa peke yake eneo la Eldoret. Na si yeye pekee, naye Ibrahim Mohamed aliyekata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumtaja kutofaa. Kulingana na bodi hii ni kwamba ameimarisha utendakazi wake kama vile kukamilisha baadhi ya kesi zilizokuwa zimesubiri uamuzi wake. Tangu uchujaji huu wa majaji kuanza, kufikia sasa majaji 13 wamepatikana na dosari ya kuendeleza utendakazi wao katika mahakama za humu nchini, huku kulingana na bodi hiyo ni majaji 40 pekee waliopita mtihani huo. Na sasa huku wakilikunja jamvi la majaji, mwezi ujao itakuwa zamu ya mahakimu kupigwa msasa na bodi hii. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.